Dozen Selection.
Waandishi wa habari, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Mimi ni msemaji wa timu ya PAZI, timu ya basketball ya PAZI. Hapo nyuma tulikuwa pamoja nadhani na mlishuhudia tukiwa katika mashindano hapa hapa Tanzania, mashindano ya Basketball League ya Africa, ambao kiuhalisia timu yetu ya PAZI ilifanikiwa kwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata ndio hii ambayo sasa tunaelekea kutoka Tanzania tunaelekea South Africa, ambapo South Africa zitachezesha timu katika magrupu mawili na kila grupu litatoa timu mbili ambazo hizo timu mbili zitakwenda kucheza nusu fainali, na katika nusu fainali timu mbili zitaingia fainali, na hizo timu mbili zitakazoingia fainali timu moja itaenda moja kwa moja sasa katika ligi ya Basketball Africa. Hapa tuko katika mchuano, tuko katika mzunguko wa awali kwa ajili ya qualify kwenda sasa kwenye ligi ambayo ligi kuu itafanyikia Rwanda. Lakini sisi hapa tukifanikiwa kuvuka hatua hii tutaelekea Accra, Ghana, ambako nako kutakutana tena Dakar, panaitwa Dakar, Senegal, Dakar Senegal. Na nataka niwaambieni kitu kimoja. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa baraka zake anazozitoa kwa timu yetu ya PAZI, na tunashukuru sana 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 waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Ndumbaro kwa namna ambavyo anailea PAZI kama timu yake pendwa ya basketball. Tunajua zipo timu nyingi za basketball Tanzania, lakini PAZI ndio iliyofanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Support kubwa tunaipata kwa serikali, tunashukuru sana. Support kubwa tunaipata kupitia wadhamini, tunao hapa Just Fit ambao wao pia wanatusaidia mavazi kwa ajili ya kwenda kucheza huko ambako tunakwenda, lakini pia mavazi kwa ajili ya mazoezi. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana CRDB ambao wameonyesha wazi kwamba wako tayari kuisupport PAZI popote inapokwenda.
Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu najua hii forum iko maalum kwa ajili ya watu wa PAZI pamoja na Mheshimiwa Waziri, lakini nikiwa kama mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa ambaye pia ni msimamizi wa utekelezaji wa shughuli za michezo, mimi niyazungumze mawili tu, na kubwa ni la pongezi. Kwanza niwapongeze sana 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 PAZI Club kwa sababu wamejua kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunapokuwa na clubs za Tanzania zinakwenda kushiriki kimataifa katika ngazi kubwa kama hizo, sio jambo la kubeza hata kidogo, na ni wazi kwamba kuna jitihada kubwa sana imefanyika mpaka kufikia hatua hiyo. Na niseme tu kwa uwazi kwamba matumaini yetu ni makubwa sana kwamba watakwenda kufanya vizuri na kuhakikisha wanashiriki level ile inayofuata, kwa sababu kama waliweza kufika hapo, basi hata huko juu zaidi wanaweza wakafika. Lakini niwapongeze pia sana sana kwa kuweza kuibrand PAZI. Mheshimiwa Waziri na wadau wote walioko hapa, tunafahamu kwamba tuna changamoto kubwa sana ya funding, na ili upate funds unahitaji kuwa na sponsors. Lakini ili upate sponsors unahitaji kujibrand. Na hapa niseme wazi kabisa, approach walioitumia PAZI, Mheshimiwa Waziri, lazima tuitaje kwamba ya kuwa na msemaji kama Baba Levo hapa ambaye anaipigia debe PAZI. Sasa PAZI inajulikana sana sasa hivi, kuna wadau ambao hata sio wa basketball wameanza kufuatilia kujua basketball ni nini. Nadhani wameanza kujua PAZI, wameanza kudemonstrate ile professionalism kwenye michezo inatakiwa kufanyika vipi. Niwapongeze sana kwa kuibrand PAZI na niwatakie kila laheri, lakini pia niwashukuru sana. La pili, la kwanza nisema niwapongeze, lakini la pili niwashukuru wadhamini wetu. Mheshimiwa Waziri, tunafahamu changamoto za funding kwenye michezo. Michezo inahitaji funding, inahitaji gharama kubwa sana kuiendesha. Tunapoona kuna watu kama wanaitwa Just Fit wanakuja kusponsor, ni lazima tuwakumbatie na kuwapongeza na kuwapenda sana na kuhakikisha kwamba tunaitendea haki brand yao, kwa sababu kwa kuwepo kwao kwetu wanatusaidia kutusupport.
Just Fit.
Michezo haiwezi kupiga hatua bila kushirikiana na wadau wakiwemo wadhamini, lakini pia na waandishi wa habari, mtusaidie kuendelea kuipigia kelele PAZI iendelee kufanya vizuri, ipate followers wa Tanzania wengi ili wapate sponsors wengi zaidi.
Hii press conference ni nianze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri. Amekuja tokea games zinaanza, tumeshinda zile tatu za kwanza, yupo na sisi na hadi leo hii pia.
Amekuja mapema kwa ajili ya press conference. Nashukuru sana. Tunashukuru sana pia Baraza la Michezo. Pia kikubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia, anatutumia salamu zake kila siku kuhusiana na hii trip. Cha muhimu tu labda niongelee kuhusu hii trip ni kuwa tunahitaji sana sapoti zenu wa Tanzania. Nashukuru sana nyie waandishi wa habari na watangazaji kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kusupport us, ila pia tunahitaji sapoti kutoka kwa diaspora, kwa sababu tukifika South Africa tutakuwa wenyewe tu. Kwa hiyo labda tuwaambie mashabiki wetu pia huko South Africa kutakuwa na shughuli ngumu, kwa hiyo wajitokeze. Pia kuwashukuru Just Fit nao kama wao kama masponsors wetu, na kama anavyosema hapa msemaji wetu kuwa sponsor wajitokeze. Imekuwa muda mwingi tunafanya vitu wenyewe tu sisi kama sisi, ila sasa hivi muda mwafaka. Ligi kubwa inakuja. Miaka miwili mitatu ijayo NBA wana mpango wa kuinvest $2 billion into this league. Kwa hiyo itakuwa ni bigger project kama bigger projects nyingine. Sasa hivi watu wengi hawana hiyo vision kwa ajili basketball bado haijakuwa Tanzania, ila tunapoelekea basketball itakuwa very big. Kwa hiyo tunaomba support zenu na yeah, sina mambo mengi sana ya kusema ila ni hivyo tu.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa support, kwa sababu najua sijawahi kumuona lakini nilikuwa namuona kwenye game. Karibu sana mheshimiwa. Kingine watangazaji, kama alivyosema Hashim, kwa kweli watangazaji kwa kipindi hichi nimefurahishwa na nyinyi. Najua sometimes sipendi media na nakataa hizo media, lakini nashukuru kwa kweli kwa sababu mmejitahidi kusupport hii team, kutangaza inachokifanya. Lakini sasa kwa hayo mambo, hebu niende kwenye ufundi zaidi. Hii ligi ni mara ya kwanza nafikiri Tanzania kuvuka hii level. Nimekuja hapa nimeitwa na rais wa PAZ Musa nije nisaidie timu kidogo, hata niko hapa kidogo kuna matatizo kazini yalitokea kidogo kuja. Nafikiri labda nimekuja rasmi Tanzania, nimesha cancel contract. Bado mimi nafanya kazi Rwanda, lakini nimekuja kusaidia nchi yangu kidogo ivuke kwenda katika ligi za kimataifa hizi. Kingine ambacho kizuri sasa hivi tuko katika 16 bora ya South Africa kwa chini. Niseme 8 bora ambazo timu za kutoka ukanda wa South Africa. Kwa hiyo katika 8 bora zinatakiwa timu tatu tu kuvuka katika hizo 8. Na group ziko mbili. Group yetu ipo NBA Academy, ipo Dynamo from Burundi, alafu kuna timu nyingine kutoka Cape Town ambayo wao kidogo wana experience kuliko sisi. Lakini kwa maandalizi ambayo nimeona mpaka sasa hivi, kwa sababu hii timu nayo kama mwezi mmoja na nusu, mabadiliko ni makubwa sana, sababu mwanzo ilibidi nichukue international players na local players wawe katika level moja, na unajua wachezaji wetu ambao wako ndani ya nchi hawana exposure, hawatembei. Sasa siku ya kwanza kufundisha nitaka kuondoka, lakini nikasema hii ni nchi yangu, hebu nijitahidi. Lakini baada ya wiki watu wakajua vitu vya kufanya, wakajua mwelekeo ukoje, na imani kama watapata maelekezo kabisa kweli tunavuka, ndio tukaenda Senegal au tunaenda au Egypt au South Africa, kwa sababu mwaka huu umebadilisha mashindano kidogo, inakuwa timu nne nne katika nchi tatu. Kwa hiyo kama tukipita, maana yake tutaenda kwenda Senegal, Egypt au tutoka South Africa. Katika hizo timu nne inabidi tucheze game sita, lakini lazima tuvuke ndio tuende huko. Kwa kitu ambacho na imani kabisa kwamba tunaweza tukavuka ni support tu, kama sema watu waweze kusupport hii team ya PAZ, kwa sababu na imani yani sehemu ni ndogo sana, kwa sababu asilimia kubwa ameshafanya rais wetu wa PAZ Musa, kwa hiyo baki ni sehemu ndogo sana kusaidia hii timu iweze kupita. Lakini kingine ni support kutoka kwa makampuni au na mtu yote binafsi anaweza akajitolea. Kingine pia washabiki pia waliokuwa South Africa pia wawe tayari. Na kingine msikate tamaa. Je, kitu ambacho kinaniuma mimi kwa kweli lazima niseme wazi. Watanzania sometimes hatujiamini. Hatujiamini. Yaani hiyo kitu inaniuma sana kama Mtanzania. Mimi niko Rwanda, nafundisha timu ya taifa ya Rwanda ile basketball. Lakini sasa nikija hapa watu wani wachezaji, yani wachezaji hatujiamini kabisa. Yaani hiyo ndio inachoniuma sana. Kwa sababu kama mimi Mtanzania, Mr. Kagame ananichukua nikawa president, nikawa ni kocha wa Rwanda. Sasa unaona tena afu hapa nikija nyumbani naona wachezaji ambao tuko hapa ndani ya nchi hatujiamini, hata na watu hata wakiwaona tu, hata makocha wetu hatujiamini. Sasa mimi nilikuwa naomba tu tunaweza. Yaani sote tunaweza, yani tuache kabisa kwamba tuache kutojiamini katika basketball, tunaweza. Kama tumeweza sasa hivi inamaanisha tunaweza hata South Africa, okay? Mimi na imani Support yenu tutapita South Africa. Asante.
Yapo mashirika mengi ambayo yanatamani kuja kusupport PAZI. Tunasema wazi, milango iko wazi kabisa. Tunaomba sana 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 yoyote ambaye anaona kuna chochote anaweza kukifanya ndani ya PAZI, iwe ni benki, yawe ni makampuni ya simu, nafasi iko wazi, sababu PAZI kwa sasa hivi ndiyo inaopeperusha bendera ya nchi hii kupitia mchezo wa basketball. Na ninataka niwaambieni kitu kingine, hii ligi ni ngumu sana. Tunaenda kukutana na timu ambazo pia zimewekeza kama sisi tulivyowekeza. Sisi tumechukua wachezaji kutoka Marekani, tumechukua wachezaji kutoka Ufaransa, tumechukua wachezaji kutoka Canada, wote tuko nao, lakini na pia timu zingine zimewekeza hivyo hivyo. Kwa tunaenda kupambana kwa nguvu, kwa jasho na damu kuhakikisha bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema kupitia basketball. Na naomba nirudie tena, support kubwa ya serikali inatupa nguvu, inatupa hope kwamba serikali iko nyuma yetu kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Tunajua kwa sasa hivi rais wetu Mr. Musa Mzenji anatoboka sana mfukoni kuhakikisha hili swala analibeba kama yeye, lakini tunasema milango iko wazi kwa makampuni yote Tanzania. Njooni muisapoti PAZI, njooni muisapoti PAZI, kwa sababu hapa tulipo sio pabaya. Maanake sasa unaweza kusapoti timu bado iko chini chini. Ele hapa tulipo sisi sio pabaya. Ukitusapoti sisi tutaitangaza kampuni yako Afrika. Maana tunaenda kucheza ligi ya Afrika, South Africa, tukivaa jezi imeandikwa CRDB, imeandikwa NMB, imeandikwa Posta Bank, sijui imeandikwa Commercial Bank. Tunaitangaza benki yako, imeandikwa Tigo, imeandikwa Voda, imeandikwa Airtel. Tunaitangaza kampuni yako kimataifa. Karibuni jamani, mtusaidie. Sisi kwa sasa hivi tunawaomba kwa sababu tunajua tunatumia fedha kutoka mifukoni kwetu. Tunaomba sana support kama anavyofanya Mheshimiwa Waziri, muda wote yuko na sisi, ukimuita jioni anakuja, ukimuita asubuhi anakuja. Tunaomba sana support ya makampuni.